Mtu wa Mungu, ninakusalimu kupitia jina la Bwana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu wake, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya uhai nilionao, kwa ajili ya uhai ulionao wewe unanisikiliza. Katika hali zote nimekuwa nikiwaambia moyo wangu na kutamani kwamba nifanye kitu gani ambacho hata nisipokuwepo niweze kukumbukwa kwacho. Na kuna mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema kwamba ni bora ukaishi miaka 20, ni bora ukaishi miaka 20, ni bora ukafa, yani ni bora ukaondoka duniani ukiwa na miaka 20, 25, 30, lakini maisha yako na matendo yako yakaishi zaidi ya miaka 100 kuliko kufa na kuzikwa ukiwa na miaka 100, kumbe ulikufa ukiwa na miaka 20. Kama umenielewa, amina. Kama hujanielewa, weka pembeni. Katika yote natafuta kwamba nifanye nini, namuomba Mungu anisaidie sana, nifanye nini kitu ambacho hata kama sitakuwepo basi iwe ni alama ibaki kwenye ulimwengu kwamba aliwahi kuwepo binti ambaye alikuwa anampenda Mungu kwa moyo wote, na kuonyesha kwamba alikuwa anampenda Mungu, alijaribu kufanya hiki, alijaribu kufanya hiki, hata kama hakuweza kufanikiwa kufika mwisho, lakini moyo wake ulikuwa, nia yake ilikuwa ni kufikisha au kufanya kitu fulani katika Bwana. Nimekuwa nikimwomba Mungu kwamba anisaidie sana, nikiona injili ya baba yangu, nikiona maisha yake alivyojidhabihu katika Bwana, namna ambavyo yuko tayari kuishi na wokovu, kuishi na Mungu mpaka kutusaidia sisi watu ambao tulikuwa tumechoka. Nikisema kutusaidia sisi, yeye amekuwa mwalimu mzuri kwetu, kwa sababu sio wale wachungaji ambao anakuambia, ukimwambia baba anasumbuliwa na tamaa, anakuambia mwanangu tuendelee kumwomba Mungu, anakuambia subiri kwenye maombi, tulia. Hakwambii tulie kwenye tulia tu tusubiri ufunuo. Anakuuliza kwanza unafanya kazi gani? Anajua katika kazi unayofanya kuna marafiki, kuna namna inaweza ikawa inakuingiza kwenye vishawishi mpaka unajikuta umefanya uovu. Atakuuliza unapatikana kwenye mazingira gani, pamoja na kufanya kazi yako, muda wako wa kuomba ukweli, ratiba zako zikoje, mazingira unayoishi. Yaani atajumlisha vitu vyote, atakwambia basi ili uweze kushinda, cha kwanza mazingira, nguvu za marafiki na makundi, lakini pia uwe na muda mwingi wa kuomba, kwa sababu hutaweza kushinda peke yako, hauwezi kushinda dhambi peke yako, ila kwa msaada wa Mungu usaidiao ukiwa ndani yako. Basi moyo wangu nimekuwa nikiusii sana na kujiambia mimi na kujihimiza mara kwa mara kwamba natamani kazi yake isiwe bure. Natamani kwamba wakiwepo watu, wakiwepo, nianzie kwa jinsia yangu, wakiwepo wanawake au mabinti ambao watabeba picha na wokovu kama ilivyokuwa nia yake, kwamba natamani amtengeneze mwanamke ambaye thamani yake itakuwa kuishi kwenye ndoa, yani kwamba mpaka aolewe, yani mpaka aishi na mwanaume ndo ajione kwamba ameolewa. Kama unavyoona kwa sasa, sijawahi kuona kijana amechumbia akatangaza kila mahali nimechumbia, nimechumbia. Ila binti akichumbiwa anatangaza kila mahali, kila anakopita, kwa hiyo kuonyesha kwamba ni kitu ambacho alikuwa amekisubiria sana. Basi imekuwa ni shauku yake katika kizazi ambacho ni kibovu, kwamba natamani mtengeneze binti ambaye wokovu upandishe thamani yake na kitu cha kuolewa kisionekane tena ni kitu cha kumliza, kumtesa. Yaani abaki anajiuliza nitaolewaje, yaani ifike mahali ajione kwamba wokovu umepandisha thamani yake kiwango ambacho hata asipoolewa yeye ni sawa tu, akiolewa ni sawa tu, asipoolewa ni sawa tu, bado akiolewa wokovu utakuwa pale pale, asipoolewa wokovu utakuwa pale pale. Basi ni ombi langu kwa Mungu kwamba isiwe bure, kazi yake isiwe bure. Wakiwepo mabinti 10, 5, 20, 50, 100 ambao watadhihirisha kazi ya wokovu ambao amekuwa akihubiri yeye, basi na mimi niwe miongoni mwao. Ni ombi langu kwa Mungu, naamini inawezekana. Basi kabla ya kufika mbali sana, niseme kwamba katika namna hiyo, katika tafakari hiyo, nakuwa natafuta kufanya vingi na kumwomba Mungu anisaidie sana. Basi sio kwamba sipendi kwenda kwenye makanisa mengine au kwenda kuhubiri, kupeleka semina kwenye makanisa kadha wa kadha. Natamani na napenda sana, lakini moyo muda mwingine unakuwa unasita kwa sababu wokovu wangu ni wa thamani sana. Bora nibaki mimi na wokovu Kuliko kuacha wokovu kwenda tafuta kuwasaidia wengine, lakini bado napo ni vigumu kuaminika ukiwa peke yako. Lazima Mungu ili akuamini, muda mwingine aone zile jitihada zako, najaribu kupita huko, kama Mungu natamani nimsaidie na huyu, nimsaidie na yule, nimsaidie na yule, basi naamini inawezekana. Kwanza nisome kwenye kitabu cha nisome kwenye huu waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho, na ni Wakorintho wa pili ile sura ya kwanza na mstari wa 3, anasema hivi: na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu aliyetufariji sisi au anayetufariji sisi, ili kwa faraja zile anazotufariji kwazo, basi tukawafariji na wengine. Natamani hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa, kwa kufahamu na uelewa nilionao, naweza nikasimama, naweza kuingia kwenye kanisa lolote, naweza nikaingia kwenye kanisa la Roma kama mwalimu wa vijana, na ikionekana kwamba salamu ya Bwana Yesu asifiwe inaweza ikawachanganya, isitamkwe kabisa, kikubwa iweze wawepo watu ambao wanaweza kusaidika. Kama ni tumsifu Yesu Kristo, inaweza ikatamkwa tu vizuri, Kristo tumaini letu, lakini pale katikati ikiwa natafutwa kuwasaidia vijana wawili watatu, kama ni Lutherani, yani huo ni wokovu ambao umetupa akili hiyo, na kuongea katikati ya Waislamu na wakaweza kuelewa, ni kitu ambacho najua ni inawezekana kabisa. Kuongea kwenye makanisa ya Kipentekosti, nisiwavuruge, ila niwaonyeshe wokovu unavyoweza kubadilisha mtu yeyote na akaishi akiwa salama, na sana sana binti, kwamba nifundishe kama ni kuwafundisha mabinti na vijana, naweza nikasema kwenye kanisa lolote, kanisa lolote, liwe la kanisa la Roma, kanisa la Kilokole, lolote naweza. Lakini kwa nini na sita? Kwa nini nakuwa na ugumu muda mwingine wa kwenda huku na kule na kule? Kwa nini nakuwa na ugumu hata kuitikia baadhi ya maombi ya watu? Kwanza kabisa naogopa kupotelea huko, kwa sababu ni wengi wamepotelea huko wakashindwa kushikilia ule wokovu wa kuimarisha msingi vizuri. Basi walivyoenda huko wakapotelea huko, ule yani ile heshima ikawapoteza, wakasahau ule wokovu na ule wokovu kwamba ndio uliowaonyesha huko juu, lakini wakarukia huko huko juu wakaanguka bila kuimarisha, kwa sababu walikuwa hawajaimarisha msingi wa chini. Na kingine cha pili, sitaki kuonekana kama mtu ambaye natafuta kuhubiri huku na kule na kule tupate washirika wengi kikosi kazi. Hapana, sio hivyo. Na kitu kingine cha tatu, sitaki kumisi ibada, kwa sababu nimekuwa nikiona mfano kama ibada tunazofanya sisi, ukiona mimi nimeweza kuwa hivi nilivyo, wokovu umenibadilisha hivi, ni mfumo, yani sio kwa sababu tu ni mchungaji mkali. Hapana, ni mfumo aliouweka. Kuna wachungaji ni wakali zaidi yake, kuna wachungaji ni wakali zaidi yake, na yeye sio mkali, yeye ni mkali tu kwa watu waovu, lakini ukiona moyo wake sio mkali hata kidogo. Mchungaji wetu Mbarikiwa Mwakipesile sio mkali kama anavyoonekana. Na moyo wangu unabaki kusema kwamba ninaamini nitaweza, naamini nitaweza. Kwa hiyo katika mengi ambayo nakuwa nikiogopa kwenda kwenye makanisa mengine hayo ni kuogopa kumisi ibada, kwa sababu mfumo mzima wa ibada zetu kila siku tunakutanika Jumapili, ibada zaidi ya masaa mawili ya maombi, kufundishwa kuomba, kufundishwa kuomba. Na ni mafundisho ambayo sio mafundisho ambayo unatazamishwa kwamba baada ya kufa ndipo utamuona Mungu, au baada ya wakati fulani utakuja kumuona Mungu, au una ugumu na upitie, unamuuliza mchungaji anakuambia ingia kwenye mfungo siku 3, huoni matumaini yoyote, huoni mbele, afu unaambiwa funga siku 3, unafunga siku 3 kavu, bado huoni matokeo yoyote. Ila sisi kinachofanya tuupende huu mfumo ambao umewekwa na kiongozi wetu ni kwamba ni mfumo ambao unakubadilisha, kwa sababu ukiangalia mfumo wa kazi, ibada, maombi, kazi, ibada, maombi, upatikane kwenye eneo moja wapo katika hayo. Na Kila kitu ambacho unakifanya ukifanya ukiwa unajua kwamba hiki kitazalisha nini, hiki kitazalisha nini. Kama ni kwenye Injili, usio unaongea tu kwa mabishano, huo unaongea ili kumsaidia mtu. Kwa hiyo mfumo uliowekwa ni mfumo ambao umetusaidia sana, kiwango ambacho ukitoka kwenda kwenye makanisa mengine ambayo sio Kikosi Kazi, yaani unajiona ni mgeni katika kila kitu. Unakuta ukiingia kwenye maombi umeabudishwa, tumezoea sisi unaweza kuabudu hata nusu, hata dakika 45, muda mwingine mpaka lisaa zima. Ni wimbo ule ule, ni wimbo mmoja unaimba, unastahili kuabudiwa wewe Mungu wetu, unastahili. Wimbo huo unaimbwa lisaa zima, watu mnaimba. Sasa ukienda makanisa unaweza kukuta wimbo unaimbwa dakika 3 4, nazo hazijafika. Mambo Bwana, kwa jina la Yesu tunakemea, tunavunja, tunaombea roho za baba, amen. Haya, tena tukaombea vifo, amen. Twende tukaombea ajali barabarani, amen. Tuombee speaker zinazima zima, tuombee serikali. Kwa kuta mpaka maombi yanaisha, wewe kama wewe hujajiombea. Lakini kumbe vile vingine vyote ni vizuri kuviombea, lakini wewe ukiwa salama, wewe uwe salama wewe kwanza, kwa sababu unaweza ukamwombaje kwa Mungu, ukamwombaje mtu kitu ambacho wewe hauna. Ukiomba wewe kwanza, vikiwa vingi ni rahisi kumpa na kumgawia mtu mwingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia naogopa kumisi, yani kukaa mbali na mfumo ambao umenisaidia. Ni kweli unaweza ukaenda kwingine kokote kuwasaidia, lakini bado namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu wake. Lakini pia niongee kwa uchache kwamba ni kwa tangazo hili au ni kwa maelekezo haya, niko tayari, naweza kwenda kwenye kanisa lolote, ila kwa hofu nyingi sana nikiwa natafuta ni kweli niwasaidie wengine, ni wafariji wengine kama nilivyofarijiwa mimi, ila wokovu wangu uendelee kusaidika. Na muda mwingine kwa ajili ya kupima moyo wa mtu kama yuko serious, basi kama unataka ni kwenda ni mahali, napendaga muda mwingine au inakuwa rahisi muda mwingine kupima moyo na utayari wa yule mtu kutuma kwanza, kama ni kutuma nauli ya kuja na kurudi, lakini huko nisifike, huko nitakuongelea siku nyingine, au nitaweza kukupa maelekezo pengine kama ni kwenye simu. Lakini mimi kwenda kwenye kanisa lolote naweza, lolote naweza kwenda kuwasaidia watu naweza, lakini wokovu wangu bado ni wa thamani, wokovu wangu ni wa maana sana kuliko kitu chochote, kuliko kitu chochote. Ni bora nisihubiri kokote, lakini baki na wokovu. Lakini bado kwa tahadhari na kwa maelekezo mengi ambayo nimepata kwenye mfumo wa ibada, naweza pia kuja popote lilipo kanisa la watu ambao wanahitaji kupiga hatua ya kumsogelea Mungu. Wao ni vijana wanataka kumsogelea Mungu. Bado naamini kwamba katika mfumo huu ninazo hazina nyingi sana za kuweza kumsaidia mtu yeyote. Na huu ni mwongozo wa Kikosi Kazi cha Injili, mwongozo ambao umeelekeza mambo mengi sana sana. Ninapomalizia, nadhani ukiupata mwongozo huu inaweza ikawa vizuri zaidi. Mfano kama hapa ameandika kwamba mambo ya mwanzo ambayo mtu anatakiwa ayajue au awe tayari kuyajua, kuyatenda, kuyatii na kuyatimiza ikiwa atahiari kuwa sehemu ya Kikosi Kazi cha Injili. Yapo mambo mengi yameelekezwa, yapo mambo mengi, mfano kuna mengi watu wamekuwa wakijiuliza, mfano kama point namba 10 na kama hii hoja namba 17 ambayo inasema kuhusu kusuka nywele. Wengi walikuwa wanajiuliza tunafanya hivyo pengine nywele zetu, kama hii ambayo nimewahi kuisoma ikawa gonga gonga wengi vichwa kwamba point namba 18 iliyotoka kwenye ukurasa wa 16 katika yale mambo ambayo mtu anatakiwa ayajue au tayari kuyajua kitakuwa sehemu ya Kikosi Kazi. Hii inasema taratibu za kufuatwa kijana anapotaka kuchumbia. Namba 19 inasema kuhusiana na mavazi au namna ya kuvaa. Namba 20 nasema kuhusiana na mwanamke kuhubiri. Na hapa ndipo nasema kwamba tumeyaona maandiko mengi yanayosema mwanamke haruhusiwi kufundisha katika kanisa, na amenukuu kwenye Wakorintho wa kwanza ile 14 kuanzia 34 mpaka 36 na Timotheo wa kwanza 2:11 mpaka 15. Ni mengi sana yameorodheshwa humu, amini Yanaweza kukusaidia sana ikiwa unaweza ukawa nayo. Nadhani wakati mwingine nikipata muda nitasoma, nitafafanua kwa undani hii kuhusiana na mwanamke kuhubiri, alafu kuhusiana na mavazi yetu na kuhusiana na taratibu za kufuatwa kijana akitaka kuchumbia katika makanisa ya Kikosi Kazi cha Injili, lakini zaidi zaidi yule ambaye ni kikosi kazi, kuhusiana na kusuka nywele. Nadhani wakati mwingine nitaweza kuyafafanua, lakini leo sikutaka kufafanua sana mwongozo wa Kikosi Kazi cha Injili. Nataka zaidi kuzungumza au kupunguza masharti au kujaribu kuongea kwa uchache kwamba nina uwezo sasa kuja kanisa lolote au kwenda kanisa lolote la watu ambao wanaweza kuwa wanahitaji wokovu wangu nilionao au hatua nilionayo niweze kuwapelekea. Inawezekana. Unaweza ukapiga pia kwenye namba 0627 58 11 84, 0627 58 11 84. Kutokana na ubize na ratiba kuingiliana za ibadani au kwenye shughuli mbalimbali, basi tusije tukapishana muda mwingine. Inakuwa rahisi sana kama ukituma voice WhatsApp au kutuma ujumbe WhatsApp, muda wote naweza nikaukuta, tofauti na kupiga. Lakini kama ni kupiga, unaweza uwe mvumilivu tu, unaweza kuta unapiga tunapishana, unapiga tunapishana, na uliye na shida sio wewe tu, unaweza kuwepo pia wengine. Kwa hiyo ni kuomba tu uvumilivu kwa wewe ambao unaweza unapiga simu haipokelewi. Inaweza kuwa nzuri zaidi kutuma WhatsApp, unaweza nikaukuta kwa wakati mwingine, lakini kama hiyo ni ngumu, utaweza kupiga kwenye namba hiyo. Naamini Mungu alisaidia mimi, hajanisaidia nibaki nao uokovu au msaada wake, ila pia ametaka niendelee kuwasaidia watu wengine. Neema ya Kristo ikupe kuweza, ikupe kunielewa. Baada ya kusikiza maneno haya, ikumbuke kwamba simba hawezi kumzaa nyoka, simba hawezi kumzaa mbwa, na simba hawezi kumzaa paka, ila simba anamzaa simba. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Amen.